Haleluya. Siku ya leo tutakuwa na somo moja tu fupi ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia, kanuni mojawapo ya kukusaidia kupata maana ya ndoto na maono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tunapoongelea kwa habari ya ndoto na maono, naamini kila mtu anaota ndoto. Hakuna ambaye hajawahi kuota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama upo hujawahi kuota ndoto, nyosha mkono tukuombee, maana kuna shida. Kila mmoja huwa anaota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini na mara nyingi pia Mungu hutuonyesha maono, ingawa sio wote wanaoelewa haya ni maono, lakini mara nyingi Mungu pia huwa anasema na sisi kupitia maono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakipata changamoto sana kwa habari ya maono na ndoto. Hawajui ni nini wafanye, hawajui ni hatua gani wachukue, hawaelewi. Na kwa sababu Biblia inasema Mungu husema na sisi kwa ndoto na maono, mara nyingi Mungu amekuwa akitumia hiyo sehemu kama sehemu ya kuambia watu baadhi ya vitu na maelekezo fulani, lakini watu kwa sababu ya kukosa ufahamu wamejikuta wanapishana na majira ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mwanadamu asili yake ameumbwa. Sisi wanadamu tunakuwa tuna kelele nyingi. Mungu huwa ameichagua option ya ndoto kama sehemu ambayo tunakuwa kwenye utulivu, maana yeye husema katika utulivu. Kwa tunapokuwa tuko kwenye utulivu tumelala, Mungu huwa ndo anajaribu kutuambia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutusaidia, maelekezo fulani ya kututoa hatua moja kuingia hatua nyingine. Lakini ni wachache sana ambao wanaelewa wanapoota ndoto kwamba Mungu amesema hiki na natakiwa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ni muhimu sana kwa sababu tukijifunza kwa habari ya Farao alipoota ndoto, ninajiuliza how comes kama angeignore ile ndoto kwa habari ya yale masuke na wale ng'ombe waliokuwa wamekonda. Maana yake baada ya miaka 7 kulikuwa na njaa ambayo ingewakumba watu wengi na maelfu wangekufa kwa sababu hakutaka kutafuta tafsiri ya ile ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo usipofanyia kazi kuna namna unaweza ukajikuta unaingia kwenye hatari. Imagine kama Yusufu asingemsikiliza malaika aliyemtokea kwenye ndoto akimwambia amkimbize Yesu kutoka pale alipokuwa Herodi aende mpaka nchi atakayomwambia. Imagine kama Yusufu asingemtii Mungu kupitia ndoto alipoambiwa asimwache Mariamu, kuna madhara ambayo sisi leo tungekuwa tunayaishi kwa sababu ya kukosa utii kwa nani? Kwa Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ndoto ni sehemu mojawapo ambayo inatusaidia. Na kitu ambacho ninakumbuka siku moja mama, kuna kitu kilinitokea kikubwa sana kwenye maisha yangu. Kiliponitokea nikaja nikawa nimeshakuwa hakutaka kuniambia, nikawa namuuliza, hivi mama uliwahi kuniotea ndoto gani? Akaniambia nikutea hivi na hivi, na hicho kitu kilikuwa kimeshatokea na kilileta madhara makubwa sana kwa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kuna vitu Mungu huwa anajaribu kutuonyesha ni mipango gani adui amepanga kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu tunapokuwa tunatembea tunakuwa hatuoni ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho, lakini Mungu yeye anaona, anajua kabisa kuna mipango adui amepanga juu yako, anajua kabisa kuna sehemu umekwama, anajua kabisa kuna maelekezo fulani anatakiwa kukupa ili uweze kukutana na baraka zake, ili uweze kuona ukipiga hatua. Na hiyo maelekezo mara nyingi kwa watu wengi anatumia malango ya ndoto, kwa sababu walio wengi hawana utulivu wa kumsikia Mungu katika sauti ya ndani. Maana yake kwa sababu hapendi tupotee wala kuangamia, atatumia lango lako la ndoto kukuambia unatakiwa kufanya hiki ili uweze kupiga hatua, unatakiwa kushughulikia hili jambo ndilo ninalokuzuia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuliokuwepo jana juzi tulifundishwa kwa habari ya namna ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukaambiwa kuna maombi ya kutafuta kujua chanzo cha tatizo, na mara nyingi Mungu huwa anatufunulia chanzo cha tatizo kupitia malango yetu ya ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hilo hilo lango adui pia huwa analitumia, lakini mimi sitaki kumwongelea adui, nataka kuongelea kwa habari za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na ni muhimu sana kama mwana wa Mungu kujua kabisa kwamba lango la ndoto ni sehemu ambayo Mungu anaitumia kukusaidia wewe kujua ni nini kilichoko mbele yako, ni mitego gani adui ameiandaa. Kuna wakati mwingine wewe unaweza kuwa unachukua hatua katika mwili wa damu na nyama, kumbe mbele yako kuna hatari kubwa, kuna hasara kubwa unaenda kupata, kuna mambo yanaenda kukutokea pasipo kujua. Unaanza kuchukua hatua. Unapolala Mungu anakuja kukuambia kwamba hapa unapoenda sio sahihi, lakini walio wengi huwa waelewi kwa sababu ndoto huja kama mfano.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma habari ya Yesu alipokuwa hapa duniani, alikuwa akiongea sana kwa mifano. Yaani alikuwa akiongea kwa mifano kiasi kwamba hata wanafunzi wake kuna wakati walikuwa wanashindwa kumuelewa. Wakifika pembeni wanamuuliza, hapa ulimaanisha nini? Kuna vitu vingi Mungu huwa anaongea lakini anatumia sura ya mfano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kama mwana wa Mungu ni lazima ujifunze ni namna gani ninaweza kumuelewa Mungu, kupata maelekezo, kujua ni nini anasema, nifanye nini kupitia hii ndoto niliyoiota. Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha kwanza kabisa nataka utambue kwamba Mungu anatuonyesha vitu kupitia ndoto na shetani pia anatuonyeshaga vitu. Pale ambapo Mungu anaongea sana, shetani pia huwa anaongea sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini wewe ni mwana wa Mungu, lazima ufocus na kile cha kimungu, uachane na cha adui. Na kitakachokuambia kwamba ni adui, mara nyingi ndoto za adui huwa zina matokeo mabaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Let's say unaamka, ulikuwa na nguvu ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini umeota ndoto, ulikuwa unaomba, ulikuwa unapenda kwenda kanisani, ulikuwa unapenda kusoma neno. Ghafla baada ya ndoto hiyo hali inapotea, huwezi kuomba tena, hujisikii kwenda kanisani, unasikia imani imeshuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetupenda, hapendi hata mmoja wetu apotee. Hakuna hata siku moja ataongea na wewe kupitia lango la ndoto alafu matokeo yake yaje kwamba wewe umejawa na hofu, imani imeshuka, hujisikii tena kuomba, ujisikii kwenda kanisani. Maana yake kitakachokufanya ujue ndoto ya Mungu na adui ni matokeo yanayotokea baada ya kuota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ukisoma hata habari za Farao alipoota ndoto ilikuwa inatisha, lakini ilikuwa ya kimungu. Unaona nini ambacho kilikuwa kinamsukuma? Ilikuwa inamsukuma kutafuta nini? Msaada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kuna watu ambao wanaota ndoto, baada ya hapo hujisikie hata kwenda kanisani, hujisikii kufanya kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake ni adui amekutrick kwenye lango lako la ndoto kuharibu hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Amina. Somo hili limelenga kusaidia wewe kuelewa kwa kina ujumbe ulioko ndani ya ndoto na kupata maelekezo sahihi juu ya ndoto na maono. Kwa tunapojifunza hili somo mpaka mwisho, lengo la hili somo ni kutusaidia kujua ujumbe ulioko ndani ya ndoto na kupata maelekezo sahihi juu ya ndoto na maono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa tusiongelee tu kwa habari ya ndoto na maono. Kuna watu ambao unakuwa kama haujalala, unakuwa unaona vitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama kitu kinapita kwenye macho yako, uelewe hayo ni maono ya wazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Watu wengi huota ndoto, watu wengi wanaona maono, lakini wengi hawajui maana yake wala hawaelewi maelekezo yaliyotolewa kupitia ndoto. Ni wachache sana ambao wanaelewa ni nini Mungu amesema kupitia ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na changamoto ya Wakristo wengi, akiota ndoto anakimbilia sana kutafuta watu wamtafsirie ndoto kabla ya kuongea na Mungu ambaye amemuotisha ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wengine wanaomba ushauri, wengine wanatafuta, wana Google, wengine wanatafuta watumishi, wengine wanaenda sehemu fulani, lakini tambua kabisa mwenye tafsiri ya ndoto na maelekezo sahihi ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukatafsiriwa ndoto lakini usipewe maelekezo yaliyoko ndani ya hiyo ndoto na wala isikusaidie chochote. Kwa sababu kikubwa ni kujua Mungu anataka kusema nini, alikuwa anasema nini na ni nini ufanye. Sasa mtu akikwambia kwamba, na bahati mbaya tuko katika dunia ambao watu wengi hawapendi maarifa. Wamekariri kwamba ukiota nyoka ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiota mnyama fulani, yani kuna kanuni wameiweka, lakini Mungu hayuko hivi. Husema mara nyingi kwa mafumbo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Husema mara nyingi kwa mafumbo. Ukiota unakula chakula, una agano na nani, lakini kuna wakati unaweza ukawa una chakula lakini sio chakula hiyo wanaomaanisha kwamba unaingizwa maagano ya kichawi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna namna nyingi ambazo wamekuwa na Mungu hazoeleki.
Kwamba kila wakati ukiota ng'ombe ujue kwamba ni roho za mizimu. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio kwamba kila wakati ukiota ndoto uko kijijini kwamba okay, wewe kuna roho za familia zinakufuatilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ingawa kuna watu inakuwa na maana hiyo, lakini sio kila wakati hicho unachokiota kinamaanisha hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nataka tujifunze kwa mfano wa Mtume Paulo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Nimesema somo letu la leo litakuwa fupi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19. Alafu nitaanza juu kidogo. Hata siku, tuanze mstari wa 9. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro akapanda juu ya dari kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Mstari wa 11, akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwa aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia na kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu na najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio kisha kuuliza nyumba ya Simoni wakasimama mbele ya mlango. Wakauliza wakamwambia, Simoni aitwaye Petro anakaa humu. Na Petro alikuwa akiyafikiria maono. Alikuwa akiyafikiria yale maono. Mstari wangu mkuu uko hapo. Na Petro alikuwa akiyafikiria yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana mimi ni mimi niliyewatuma. Petro akashuka na wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Bwana Yesu apewe sana. Hii story unaweza kuanzia juu. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kornelio. Alikuwa mtu ambaye anatoa sadaka na anampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sana, ingawa alikuwa hajaokoka. Siku moja malaika akamtokea akamwambia, oh Kornelio, sadaka yako na maombi yako vimenifikia, leo ninaleta wokovu ndani ya nyumba. Akampa maelekezo ya kwenda katika nyumba aliyekuwepo Petro. Bwana Yesu apewe sana. Na huyu Kornelio akatuma watu watatu. Sasa Biblia inatuambia Petro alipokuwa analala akaona maono. Ndipo kuliko na baraka zako, lakini kwa sababu ya kutokuelewa unajikuta unapishana na baraka zako, unaendelea kuishi katika maisha ambayo Mungu hajataka uishi, kwa sababu Biblia inasema Mungu anatupenda, hapendi kututesa wala kutumiza. Maana yake automatic kuna wakati ambapo akiona una struggle, kuna maelekezo tu atakupa kwamba do this ili uweze kupiga hatua. Na mara nyingi kwa sababu anakuwa anakutafuta katika hali ya kawaida, hauna utulivu, dunia ina kelele nyingi, labda uko Kariakoo, uko kazini kwako, uko nyumbani, kuna miziki, kuna vitu vingi, hauwezi kumuelewa. Anasubiria unapolala, anakuambia mwanangu fanya hiki. Wale wengi, mimi nimeota ndoto hata sielewi, afu naiacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na sasa ndoto za Mungu watu tunaziignore sana, kwa sababu mara nyingi haziji na reaction mbaya sana. Shetani huwa ndo anapenda kututisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hapendi kututisha. Utaota ndoto na utaamka una amani. Na watu wakiwa na amani automatic wanasema, hii sio ndoto ya kufanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Muhimu wa kutafakari kwanza unapoota ndoto au kuona maono. Tunapopata muda wa kutafakari, ninapoongelea kwa habari ya kutafakari natamani unielewe. Kwa mfano tulipokuwa shule, Bwana Yesu apewe sifa sana, mwalimu alikuwa na uwezo wa kufundisha somo fulani, lakini unapoenda kulirudia Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe kufanya kupitia wewe mwenyewe binafsi, labda unafanyia mazoezi ili uweze kujibia mtihani, kuna namna ilikuwa inakupa akili ya kutafakari kwa kina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Let's say, ngoja nitolee mfano kwa waandishi wa, sio unahitaji ile tunaandika point, nishasahau nini, essay. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uandishi wa essay, si ndio? Uandishi wa essay mara nyingi unaweza ukawa una points lakini hauna maelezo. Yale maelezo yanakutaka ukae kwa kina, utafakari ili uweze kuandika. Sio kila kitu una meza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mfano unaweza ukawa una point ya poor infrastructure, unatakiwa uielezee kwa kina. Vile vitu unawezekana sio kwamba umefundishwa, lakini wewe mwenyewe kwa akili yako unawaza, ikiwa hivi inakuwaje? Unaandika kulingana na vile ambavyo unatafakari kwa kina, unapata maelekezo zaidi, unapata maana zaidi, unapata vitu vingi zaidi, unaanza kuandika ile point unaitolea maelezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tulikuwa tunapata marks kwa sababu ya maelezo, sio pointi tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio pointi tu kwamba mwalimu anapokusahihisha anaangalia umeelezea nini kwa habari ya poor infrastructure. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaangalia ni unaelezea nini. Ninapoongea kutafakari ni kile kitendo cha kukaa kwenye utulivu. Duniani tulikuwa tunatumia akili zetu. Sasa roho sasa ukiwa unataka kupata tafsiri ya ndoto ni kitendo cha kutulia kwenye utulivu, alafu unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, alafu unaanza kuiwaza, kuiwind ile ndoto na kumuuliza Mungu maswali. The more unavyomuuliza Mungu maswali, unashangaa kuna kitu kinawekwa ndani ya moyo wako. Kuna jambo linaingia ndani ya moyo wako. Nani ananielewa hapo? Kuna kitu kinaingia ndani ya moyo wako ambacho ulikuwa hutegemei. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni lili na inafanya kazi kabisa. Wakati mwingine unaweza kuwa umeenda unaoga, labda umefungulia maji, unatafakari, kwa nini nimeona hiki? Ghafla unashangaa kuna kitu kinawekwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa niambie, kama hauna utulivu, ni saa ngapi utasikia Mungu akikutafsiria zaidi, akikupa maelekezo zaidi? Ni lazima ujifunze sasa kwamba kwenye kutafakari, kufanya meditation ya kina, na unaenda ukiwa unamuuliza Mungu maswali. Petro alipokuwa akitafakari, Roho wa Bwana akasema. Inawezekana hakuwa anatafakari kwa kimya, alikuwa anamuuliza Mungu, nini maana hiki kitu? Mbona sielewi? Nimeona kikapu kikishuka na kuna watu. I don't understand. Nisaidie Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na alipokuwa akitafakari, Mungu akasema kupitia Roho Mtakatifu. Mara nyingi 100% na inafanya kazi. Unapopata muda umeota ndoto au umeona maono, ukapata muda wa utulivu, alafu unamuuliza Roho Mtakatifu, nini maana ya hii ndoto? Unapata maana ambayo huwezi kupewa na mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiendelea kutafakari kwa kina, utapata maelekezo details after details, na utashangaa ukifanyia kazi maisha yako hayawezi kuwa kama yalivyo. Kuna watu struggle unaokutana nao ni kwa sababu haujakubali kufuata maelekezo. Ndoto imekuja mara kwanza, ndoto imerudia mara pili, ndoto imerudia mara tatu. Umekaa na umetulia tu, hauna muda wa kumuuliza Mungu nisaidie, nini maana ya hii ndoto? Unapishana na baraka zako, unapishana na majira ambayo Mungu amekusudia kukuinua, unapishana na maelekezo ya Mungu. Inawezekana kuna vitu ambavyo Mungu anaona kabisa mwezi ujao, kwa ukienda hiyo siku sehemu fulani kuna mabaya yatakupata. Kwa anaongea na wewe akikwambia, mwanangu, pita hapa, usifanye hiki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiwe karibu na fulani. Na hata kuja kwa uwazi, ni mara chache Mungu anaongea na sisi kwa uwazi, anaongea kwa njia ya mifano. Kwa sababu angekuwa anasema kwa uwazi, kuna watu ambao wasingeona umuhimu wa kumtafuta. Kuna wakati anasema kwa mifano ili atupe nafasi sisi ya kumtafuta zaidi, kumuuliza zaidi, kukaa kwenye utulivu zaidi, atueleweshe zaidi ni nini maana ya hiki kitu, ni nini maana ya hili jambo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Wakristo wengi hawapendi, akiamka akikurupuka, anaendelea na ratiba zake, Hana muda wa kukaa kwenye utulivu, hana muda wa kumuuliza Mungu, nini maana ya hii ndoto? Nisaidie, nipe maelekezo. Kama ni ndoto ambayo nahitaji kushughulikia, unamwambia ninaomba unipe namna ya kuomba. 100% inafanya kazi na utamwona Mungu akikusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kutafakari huleta maelekezo zaidi juu ya ndoto au maono. Tunamwona Petro akiwa ameota ndoto, akiwa anaona chombo kile kimeshuka, kuna aina za wanyama wengi, lakini hatuoni maelekezo zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini alivyotafakari tunaona akiambia shuka, nenda, kuna watu watatu wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake kuna ndoto ambayo unahitaji utafakari upate maelekezo zaidi. Sio kwa habari ya tu ile ndoto. Kuna vitu zaidi Mungu anatakiwa kusema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petro hakuwa na haraka. Alikaa kimya, akafikiri, ndipo Roho Mtakatifu akampa maelekezo zaidi. Hakuwa na haraka, alikaa kimya, akatafakari, ndipo Roho Mtakatifu anamwelekeza vitu vingine ambavyo hakuwa anafikiria kwamba Mungu anamaanisha vile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona akisema alipokuwa akiyafikiria yale ya maono, Roho wa Bwana akamwambia wako watu watatu wanakutafuta. Roho wa Bwana akamwambia wako watu watatu wanakutafuta. Roho wa Bwana aliyekuwa ndani ya Petro ndio huyo huyo anaishi ndani yako. Hajawahi kubadilika. Na huwa kila siku nawaambia, yani Mungu, Roho wa Bwana anapenda kukusaidia kuliko hata wewe unavyopenda usaidiwe. Kwa sababu ndiyo kazi yake. Anasema atatuletea msaidizi wa kufanana, msaidizi, mwalimu na kiongozi. Hakuna mtu msaidizi ambaye hayuko tayari kumsaidia mtu ambaye Mungu amepewa assignment ya kumsaidia. Roho wa Bwana hapendi tupotee kwa sababu ni Mungu nafsi ya tatu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anatamani kutusaidia kwa nyakati zote. Unapoota ndoto, tambua kabisa kwamba Roho Mtakatifu anatamani kunielekeza maana ya hii ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu anatamani kunisaidia maana ya haya maono. Kwa sababu Biblia inasema hapendi tupotee wala tuangamie. Kama hapendi tupotee, anawezaje kunyamaza tunapompa nafasi atusaidie? Hawezi kunyamaza. Ananyamaza tu kwa sababu Mungu sio dikteta. Mungu halazimishi mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pale ambapo hauko tayari kwake, hauko tayari kumwambia Mungu nisaidie, hauko tayari kutaka msaada kwake, lakini unapotaka msaada kutoka kwa Mungu kwa habari ya ndoto, kwa habari ya maono, yuko tayari kukusaidia. Usije ukafikiria kwamba yuko tayari kukuacha, haujui maana hiyo ndoto, haujui maana ya maono. Wakati mwingine hata watu mnaowafuata, sio kwamba Mungu anakuambia kufuate. Akiona kwamba unahitaji msaada wa mtumishi, wakati unatafakari ile ndoto, atakwambia mtafute apostle. Ndani yako utasikia kabisa. Na maana yake akija, ukija kwangu, kama ni Mungu amekutuma, maana yake nina majibu. Kama umekuja kwangu Mungu hajakutuma, sina majibu kwa sababu sio assignment nimepewa. Haleluya. Naongea na watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndoto na maono mengi huwa ni katika lugha ya mfano. Kutafakari kuna kusaidia kupata maana yake, maana ya huo mfano. Mfano aliompa uliotokea kwa Petro, anaona kikapu na wanyama wa kila aina wako kikapu. Kutafakari kulimsaidia kupata maana yake kwamba Mungu anajaribu kukuambia kwamba wokovu unatakiwa uende hadi kwa mataifa. Unadhani kikawaida angelewa? Isingekuwa rahisi kuelewa. Isingekuwa rahisi kuelewa kwamba Mungu kutoka kwenye kikapu na wanyama anamaanisha watu wapate neema ya wokovu. Hakuna ndoto ambayo Mungu anaiachilia kwako ambao hana maana yake, hana maelekezo yake. Usije ukasema sielewi. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Kitabu cha Habakuki sura ya 2.
Mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia. Maana yake huyu Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka, nitaangalia nione atakaloniambia. Mstari wa pili unasema Bwana akajibu akasema. Maana yake alipata nafasi ya kutafakari akiwa amesimama sehemu ili aone Bwana atakalomwambia. Na Biblia inasema Bwana akasema, akamwambia andika hii njozi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake kuna namna ambavyo unapompa nafasi 100% anakupa maelekezo, kwa sababu yeye ndiye aliyekuotesha hiyo ndoto, yeye ndiye aliyekupitisha kwenye lango la ndoto, na hajaipitisha. Mungu sio Mungu wa hasara, hajakuletea ndoto ili tu ipite tu bila maana. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ukijue, kuna jambo ambalo Mungu anataka ujue, kuna maelekezo Mungu anataka uyapate uyafanye ili uweze kupiga hatua, ili ufalme wako uweze kupata faida. Hawezi kuonyesha ndoto ambayo haina maana, haina maelekezo. Ni wewe sasa kuwa kama Habakuki, kuwa kama Petro, kutafakari na kujiuliza, Mungu una maana gani nikaota hii ndoto? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia. Na Biblia inasema hivi, Bwana akanijibu. Bwana anakujibu, hawezi kukaa kimya kwa habari ya ndoto na maono. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanyie iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Anampa maelekezo yote ni nini afanye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna ndoto moja ukiichukulia hatua na ukampa nafasi Roho Mtakatifu akupe maelekezo, maisha yako yanabadilika, hatima yako inabadilika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu ambao uliota ndoto ambayo ilikuwa na maelekezo na assignment ndani yake ya kuombea familia yako. Baada ya muda, kwa sababu haukuwa makini kumuuliza Mungu natakiwa kuomba nini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni nini maana hii ndoto? Ulipoteza mtu kabaki, lakini kama vile niliotaga ndoto. Kuna watu wamekufa na wewe ndio ulipewa assignment kwenye ndoto kwenye familia yako na haukufanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake ndoto inapokuja au maono, ukampa nafasi Roho Mtakatifu, kuna madhara ya adui hayawezi kukupata. Swali la kujiuliza, kama Biblia inasema Mungu hapendi kutuangamie, hapendi kutupoteza. Kama hapendi tuangamie wala kutupoteza, hakuna namna adui atapanga mipango mibaya kwenye maisha yako Mungu asiseme na wewe. Hakuna namna adui atapanga mipango mibaya kwenye familia yako Mungu asiseme na wewe. Hakuna namna adui atatega mitego kwenye biashara yako Mungu asiseme na wewe. Hakuna namna shetani ataandaa mazingira ya kumuondoa mtoto wako Mungu asiseme na wewe. Atasema na wewe tu. Kazi yako ni moja. Unapojua kabisa kuna kitu nimeota lakini sielewi wala sijui maana yake, ni nani ambaye ameniotesha hii ndoto? Ni Mungu. Acha niende mbele zake kama Petro, kama Habakuki, niangalie atakayoniambia ili niweze kuyafanyia kazi. Katika kutafakari ndipo tunapata maelekezo zaidi. Katika kutafakari ndipo tunapata maana ya ndoto na ni nini tufanye ili tuweze kupiga hatua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tatizo la Wakristo wengi ni wavivu. Yaani uvivu. Anataka kila kitu atafuniwe ameze. Atafuniwe ameze. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wakati mwingine unapoanza huu utaratibu wa kufanya tafakari juu ya kitu, sio kwamba itatokea hapo hapo, lakini the more unafanya, the more utaanza kushangaa sauti ya Mungu inakuwa clear. Na sio kwa habari ya ndoto, hiki kitu you can apply hata kwa habari ya kupata maelekezo kutoka kwa Mungu ya chochote kile. Unakaa kwenye utulivu, unaanza kumuuliza Mungu maswali. Mungu, mbona hii biashara nafanya haiendi? Ni nini nifanye? Hebu nipe majibu. Mungu anasema. Habakuki hakuwa ameota tu ndoto, ilikuwa ni maelekezo yake tu. Kuna vitu anataka Mungu aseme naye. Anamwambia nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia. Wakati mwingine nenda muulize kwa habari ya hatima yako, nataka uniambie, nataka nione unachokisema kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya kesho yangu, ni nini nifanye? Ukiwa kwenye utulivu namwambia sema na mimi, mbona sielewi Mbona nimekuwa nikifanya hiki kitu hata sielewi? Inawezekana kuna changamoto unapitia. Muulize Mungu, nini chanzo cha tatizo? Ni nini? Ni wapi niombe? Ni nini nifanye? Roho wa Bwana, kwa sababu hapendi upotee na umuonyeshe nia ya kutaka maelekezo kwake, atakusaidia kwa sababu anapenda kukusaidia kuliko wewe unavyopenda kusaidiwa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na Roho Mtakatifu, kumbuka, mara nyingi utamsikia na pia hupenda kuzungumza katika utulivu. Wakati wa utulivu. Mara nyingi anapenda kuzungumza na utamsikia ukiwa katika wakati wa utulivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 19, 11, 12. Neno la Mungu nasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika ule upepo. Maana yake upepo ulikuwa ni kelele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Bwana hakuwemo kwenye ule upepo. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwepo katika ile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama sauti ikamjia na kusema, unafanya nini hapa Eliya? Tunamsoma Eliya akitaka maelekezo kutoka kwa Bwana, lakini unakuja upepo, nakuja vitu ambavyo vina kelele kelele, lakini Mungu hakuwemo kwenye kelele. Mungu haongeagi kwenye kelele. Lakini katika sauti ya utulivu Eliya akatoka akasimama kwenye malango, akamsikia Mungu akisema naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakikisha unapenda kupata utulivu na Mungu ili uweze kusikia maisha yako yanatakiwa yaendeje. Ndoto Mungu anazokuonesha ni nini maana yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi wananielewa mpaka hapo kitu ninachokiongea? Kama hujaelewa useme, tutarudia tu kwa ajili yako. Haleluya. Kutafakari ni kitendo cha kuwaza kwa kina juu ya jambo, na wakati mwingine kuuliza maswali, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, unakuwa unamuuliza. Roho Mtakatifu ni kama mtu, usimchukulie kama kitu, ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana Biblia inasema anahuzunika. Kama singekuwa kama mtu, anahuzunika kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Anahuzunika. Usimchukulie kama kitu, mchukulie kama mtu ambaye umekaa naye, unamuuliza Roho Mtakatifu, nini maana hii ndoto? Nini maana ya hayo maono? Roho Mtakatifu, ninaomba useme na mimi. Hii maana hii, nini maana hii ndoto? Nini maana ya haya maono? Kama mtu, kama ulivyokaa na mwalimu wako au umekaa na mama yako, unamuuliza maswali kwamba mama, ninaomba nielezee hivi historia yetu ni ipi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mzazi yoyote ambaye mtoto wake akikaa naye akimuuliza maswali ambayo anaweza kumjibu akakaa kimya? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tazama, wanadamu hatuwezi kukaa kimya mbele ya watoto wetu wanapotuuliza maswali. Na wakati mwingine sisi tuna mipaka, kuna vitu hatujui. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Mungu wetu kupitia Roho wa Bwana anajua kila kitu, anaweza mambo yote, anajua yaliyo sirini, anajua mafumbo ya sirini, anajua yaliyofichwa. Kwa hiyo ukimuuliza, hata kama ni ndoto imekuja kwa njia ya fumbo, kwa njia ya fumbo atakuelekeza kwamba maana yake ni hiki. Wazazi, jifunze kumuuliza Mungu kwa habari ya ndoto. Mungu huwa anasema kwa habari ya watoto wetu, kesho yao itakuwaje? Ni mipango gani mibaya adui ameiandaa kupitia ndoto? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimeishuhudia hii mimi kwa mama yangu, kuna vitu vibaya vilikuwa vinatupata, lakini sio kwamba hakuona, alikuwa anaona. Bwana Yesu apewe sifa sana, kabla jambo halijatokea. Kwa kuna wakati unaweza ukawa unamwona mtoto wako, unatakiwa kujifunza kumuuliza Mungu, nini maana ya hii ndoto? Watoto wengi wamepoteza hatima zao, watoto wengi wameishia pabaya, watoto wetu wameondoka katika umwili, wamekufa. Sio kwa sababu Mungu hakusema. Mungu alisema, hapendi kutupoteza. Mungu sio Mungu wa hasara, hapendi umie. Kama hapendi umie, ni saa ngapi atapenda mtoto wako pia apate madhara? Kwa sababu akipata madhara wewe unaumia.
Atasema na wewe kwa habari ya watoto wako, atasema na wewe kwa habari ya biashara yako, kwa sababu hapendi uteseke. Kama hapendi uteseke na anajua kabisa unahitaji pesa, maana yake chochote adui alichokiandaa kwenye eneo la uchumi wako, Mungu atasema na wewe. Na wakati mwingine anapokukosa katika hali ya kawaida, anakuja kwa njia ya maono na ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tunamwona Elia katika sauti ndogo ya utulivu. Penda kukaa kwenye utulivu. Haleluya. Hatua za kufanya baada ya kuota ndoto au kuona maono. Cha kwanza kabisa, ikumbuke ndoto yako, na ukiweza iandike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata kama ukiamka unaikumbuka hiyo ndoto, kwanza muulize Mungu, hata kama ni ndoto inatisha ni nini, hii ndoto inatoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Atakwambia hii ndoto inatoka kwako. Unajua kwa nini wakati mwingine tunachanganyikiwa? Hatujampa nafasi. Hivi kuna namna Mungu ametuumba kuja kuchanganyikiwa kwa habari ya ndoto, kwa habari ya kumsikia yeye? Hajatuumba hivyo. Kwa nini? Kama anatupenda, hapendi tuangamie. Maana yake anatamani na sisi, anatamani sasa sana sana kuliko tunavyotamani tumsikie. Anatamani tumuelewe ili tusiangamie, adui asituweze. Kama anatamani, hakikisha kila wakati unapoamka umeota ndoto. Acha kuwa na hofu, kwa sababu wewe haujaumbwa. Yaani uko juu ya ndoto, sio kwamba ndoto ina uwezo wa kucontrol maisha yako. Uko juu ya ndoto. Kama ukiamka na ndoto yote wewe inatisha, acha kuiogopa. Kwa nini? Mungu anakupenda, anakuwazia mawazo mema, hata kama ni ndoto mbaya. Maana yake kama ni Mungu ameruhusu uone, anakufunulia tatizo ili ulishughulikie, sio kuogopa. Na anajua unao uwezo. Angekuwa anajua huna uwezo, Mungu hatupi vitu ambavyo hatuna uwezo navyo. Anatupa vitu ambavyo tuna uwezo navyo, ambavyo vina mlango wa kutokea. Kwa hiyo usiwe ukaota ndoto afu ukaanza kuwa na hofu. Usije ukawa na hofu hata siku moja kwa habari ya ndoto ya aina yoyote, kwa sababu wenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa ndoto. Kwa ukiandika ile ndoto, anza kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie yaliyopo ndani ya ndoto. Mwambie Roho Mtakatifu, nimeota hii ndoto, sielewi, lakini ninachojua wewe ni mwalimu, wewe ni msaidizi, wewe ni kiongozi. Ninaomba unisaidie kuelewa zaidi. Ninaomba unisaidie kuelewa zaidi. Ukiwa kwenye utulivu, unaweza hata usiwe unatoa sauti ndani yako, unamwambia ninaomba unisaidie kuelewa zaidi, ninaomba unifunulie, ninaomba unifunulie. Kama tunavyoona kwamba Petro, Roho wa Bwana akasema naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Muulize Roho Mtakatifu akufunulie kwa kina juu ya ndoto na maono uliyoona. Alafu kisha pata muda kutafakari ili uweze kupata maana yake. The more unavyotafakari kitu, ndivyo Mungu anakupa vitu zaidi. Unamjua Yoshua aliambiwaje? Maneno haya yasitoke kinywani mwako, ukayatafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako. Mafanikio ya Mkristo yamebebwa katika njia ya kutafakari maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jipe muda kutafakari kwa kina. Usikurupuke unakimbia, tafakari. Unaweza ukawa umekaa kwenye kitanda chako, unaweza ukawa umekaa chini, unaweza ukawa umepiga magoti, unaweza ukawa kama sio wale wa kupitia usingizi, kama una hiyo neema, unaweza ukawa umelala chini hivi, umemwambia Bwana, sema na mimi sijaelewa. Yaani it's very simple, na ukiweza kumaster hili atakuwa anaongea nawe, yaani kwa wepesi utakuwa rahisi kumsikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mimi ninaweza nikaenda hata bafuni, ninaoga tu, alafu ninakumbuka kuna ndoto nimeota, alafu Roho Bwana ananiambia yeah, maana yake ananipa hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena kama ni ndoto ya adui ananiambia achana nayo, hiyo haikuhusu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kujifunze kumpa nafasi Roho Mtakatifu aende deep, ndiye msaidizi. Wasaidizi wetu huwa wanafanya vitu zaidi yetu, si ndio?
You are a boss at home. Unafagiaga, unadeki, unafua nguo za watoto wewe, unapika kila kitu. Kuna vitu msaidizi wako anafanya kwa ukubwa kuliko wewe. Kwa msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayefanya mambo makubwa. Kazi yako tu ni kumwambia nimeota, ninaomba msaada wako. Umemaliza. Hiyo nyingine ya kutafuta maelekezo zaidi, ya kuchimba maelezo zaidi, ya kuchimba maana ya ndoto, sio kazi yako, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini utaona akifanya kazi unapompa nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukitafakari kwa kina utasikia kuna vitu vinakuja ndani ya moyo wako, viandike. Viandike. Tafakari kwa kina. Kaa kwenye utulivu. Tafakari. Tafakari. Mfano mimi naweza nikaa naendesha gari, alafu nini na tafakari kitu. Mungu ananifundisha vitu vingi kupitia kutafakari. Kwa nini mstari hivi? Unamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini mstari unasema hivi? Kwa nini unasema kwamba unamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, huyu atasimama mbele ya watu wadogo, atasimama mbele ya watu wakuu. Nini maana ya huu mstari? Hebu nifundishe zaidi. The more unavyotafakari unaanza kusikia kuna vitu vinapita ndani yako. Kama ambavyo ulikuwa unapata maelezo ya kuandika kwenye pointi yako, ndivyo unaanza kupata maelezo zaidi. Unapata maelezo zaidi juu ya ule mstari, unapata maelezo zaidi juu ya ile ndoto, unapata maelezo zaidi juu ya ile maono, juu ya ile ndoto, unapata maelezo zaidi. Nenda deep, nenda deep. Yani kama unashindwa kuwa na utulivu wa kuweza kupata maana ya ndoto yako, maana yake wewe hata kumsikia Mungu ni ngumu. Kwa nini? Mungu huwa anaongea pale unapokuwa na utulivu. Jipe muda, dakika 10, 15, 20. Kuna wakati unaweza ukaenda hadi saa, umekaa tu sehemu moja, unamsikia Mungu anasema nini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na hii tu, ili somo tu sio kwa habari ya ndoto. You can apply kwenye biashara yako. Unataka kujua ni nini ufanye, mbona unachokifanya hakiendi? Unataka kujua ni wapi ufanyie biashara yako, ifanye katika mfumo gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati naanza huduma, Roho Mtakatifu alikuwa anaweza kunipa masomo mengi sana. Mnaona tangu tunaanza mwaka huu, tuseme ni mwaka huu, mwaka jana, hakuna siku umewahi kuona akaunti ya House of Peace inakosa somo. Nadhani ni kitu kirahisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kitu chepesi. Mtu anaweza kana kutazama rahisi, it's very simple. Kuna mtumishi mmoja akawa ananiambia punguza kutoa hayo material utakuja kuishiwa. Nikamwambia Mungu huwa anaishiwa, Mungu haishiwi. Kwake kuna benki, kuna magala. Mungu haishiwi mbinu, Mungu haishiwi tafsiri za ndoto. Mungu haishiwi, hajawahi, ana hiyo historia na haitakuja kutokea kwenye maisha yako. Kwamba Mungu akaishiwa kukwambia kwamba oh, unajua mwanangu labda unaifuata mimi, nikamwambia mimi hiyo ndoto hapana, mimi sielewi. Lakini Mungu utamfuata, atakwambia hata kama ina mafumbo ambayo mwanadamu hawezi kufumbua. Tunamwona Danieli akienda kuomba kwamba ninaomba unipe muda nikaombe. Unafikiri alienda kuombaje? Alienda kumuuliza Roho Mtakatifu. Alikaa kwenye utulivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alikaa kwenye utulivu, akamuuliza Roho Mtakatifu, akapata tafsiri ya ndoto. Nakumbuka alikuwa ametangaza kwamba wanauliwa watu wote wenye hekima akiwemo na kina Daniel. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani yeye kutenga muda wa kuweza kutafakari na kumuuliza Mungu kwa kina na kumwomba Roho Mtakatifu kuliweza kuokoa watu wengi waliotakiwa kufa. Na wewe kwa kuweza kukaa kwenye utulivu ukamuuliza Mungu ni nini anasema na wewe, inawezekana amekuchagua kama lango kwamba kuna vitu apitishe kwako ili familia yako ipone. Utaponya familia yako, utaponya mume wako, utaponya mke wako, utaponya watoto wako, utaponya hatima za watoto wako kwa kukubali tu kukaa, kusikiliza, kumuuliza na kumwambia ninaomba uniambie umemaanisha nini hapa, nielekeze zaidi. Roho wa Bwana atakusaidia. Kama tulivyoona kwamba kina Daniel ile ndoto ilikuwa imeshindikana kwa akili za binadamu, hakuna aliyekuwa anaiweza. Hata Daniel alipoenda hakuweza kuitafsiri hapo hapo, alimwambia nipe muda, ninaenda kufanya nini? Kuomba. Ndoto ipe muda kabla hujaanza kupaniki, kabla hujachukua maamuzi yoyote. Ipe muda, kaa kwenye utulivu, muulize Roho wa Bwana, ni mwaminifu sana, atakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaelewana wana wa Mungu? Wangapi mpaka hapo wamepata kitu? Na jambo lingine, Sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanapenda kumuuliza lakini they are not ready to listen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza. Unasikiaje huku ndani? Biblia inasema Roho naye hutushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kama Roho Mtakatifu anaweza kushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, automatic anaweza kukushuhudia kwamba hii ndoto inatakiwa ifanyike hivi na hivi, unatakiwa kifanyike hivi na hivi, unatakiwa uchukue hatua hii na hii, unatakiwa uende hapa na hapa, unatakiwa ufanye jambo hili na hili. Ana uwezo wa kukueleza, ana uwezo wa kukuambia, ana uwezo wa kukuvusha kupitia hiyo ndoto. Kuna eneo unatakiwa kuvuka, ana uwezo wa kukupa maelekezo ya kukuvusha kuingia level mpya kupitia maelekezo ya ndoto. Kuna watu ulipo sipo ulipotakiwa kuwa, lakini Mungu kuna namna alikuwa anasema na wewe na uelewi, una ignore, unaacha, umestaki sehemu moja muda mrefu, lakini sio kwamba Mungu anapenda uwe hivyo, hapendi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikize Roho Mtakatifu anachokisema. Kama Roho hushuhudia pamoja na wewe, utasikia kuna vitu vinashuhudia ndani yako. Utasikia kuna maelekezo yanashuhudia ndani yako. Yaandika hayo maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona Petro akipewa maelekezo, akiambiwa nenda, kuna watu watatu wamekufuata. Kuna namna unaweza ukaota ndoto, unaambiwa kabisa kesho kuna mtu atakuja, atakuwa anafanya hiki na hiki, kuwa naye makini. Na umeiota katika mfumo wa nini? Wa mfano, hajatoa katika uwazi. Unapokaa kwenye utulivu anakuambia kuna mtu atakuja, kuwa naye makini. Ukifuatilia ile ndoto na kile kitu kinakuwa ni real. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pata muda wa kumtafakari Mungu kwa habari ya vile vitu mtu anavyokuambia. Amen. Haleluya. Kitabu cha Mithali 3:5. Mithali 3:5. Anasema kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Usipende kutumia akili katika kutafsiri ndoto, wala kwa sababu nilisoma sehemu fulani wakisema ng'ombe ina maana hii, wakisema kwa habari ya mtoto ina maana hii, kwa habari ya kitu fulani ina maana hii. Usizitegemee akili, mtegemee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Biblia inasema wale wanaongozwa na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akuongoze, kukuelewesha zaidi. Usitumie akili zako, wewe huna akili. Hata Danieli alikuwa ni watu wenye hekima. Mungu amewapa akili, lakini hawakuwa wanaenda tu, walikuwa wanapata muda wa kutafakari, walikuwa wanapata muda wa kumuuliza Mungu, wa kuomba kwa habari ya ndoto ili waweze kupata tafsiri sahihi. Lakini wewe unaota ndoto, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kumuuliza Mungu, alafu unategemea kwamba utapata tafsiri sahihi. No my dear, unatakiwa ukubali kulipa gharama, kwa sababu hakuna kitu kinakuja for easy. Yesu hakuja tu kutulazimisha kwamba vitu vitokee maisha yetu. Alikuja wale watakaomwamini, na mojawapo ya kuonyesha kwamba unaamini Mungu kwamba anayo majibu ya ndoto, anayo majibu kwa habari ya maono yako, ni pale unapompa nafasi kwa kukubali kukaa kwenye utulivu, kwa kuingia kwenye maombi na kumwambia Yesu, nimekuja, naomba kukusikia, naomba kukusikia, naomba unisaidie hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu. Jambo la muhimu, jifunze kutii maelekezo ya Roho Mtakatifu. Petro alipopata ujumbe alitii, akaenda kufanyia kazi alichoambiwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kuota ndoto akapata maana, akapata maelekezo zaidi. Kwa baada ya kupata maana, maelekezo zaidi, fanyia kazi ndoto. Watu wengi assignment ambazo zinawafanya msipige hatua, Mungu anawapa assignment kupitia ndoto. Wengi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini wengi hawajui namna ya kumuuliza ni namna gani uombe. Umekurupuka tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwingine anasema, nikamwona hapo sana paa. Yaani hapo ni mchawi kabisa, tutakuwa tuna nani? Nakwambia kwamba kupaa unamaanisha uchawi tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umetumia akili zako. Inawezekana Mungu alikuwa anamwambia muombee apostle, kuna level mpya anaenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Muulize Mungu kwa kina, acha kuconclude kwa akili zako. Adui pia anachezaga na akili za watu. Amina. Kuna mtu mmoja alikuwa anaota eti na mkaba. Na mkaba mimi, anaota na mkaba. Bahati nzuri Mungu ni mwaminifu.
Kwenye hiyo hiyo ndoto anaota, nikatokea nikamwambia, wewe mimi huyo sie, kataa. Kwa akawa anakataa. Anakataa yule mtu aliyekuwa ametumia sura yangu, akaondoka. Obviously yule mtu asingekuwa ni neema ya Mungu. Angetoka pale anasema, I say apostle, anakabaga watu usiku. Kuwa makini na ndoto unazoota. Kabla huja conclude wala kujipa maana, pata muda wa kutulia kwenye uwepo wa Mungu. Muulize akupe maana sahihi. Kuna watu waliondoka maeneo ambao hawakutakiwa kuondoka. Eti aliota sijui najiona ninatoka, ninaenda sehemu fulani. Kwa hiyo direct anasema Mungu ameniambia nitoke. Amekwambia, umemuuliza kwa kina, ina maana hiyo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ameniambia nifanye kitu fulani. Ndivyo kweli ulipata utulivu wa kutosha. Pata utulivu wa kutosha, mwana wa Mungu, sikurupuke. Kuna namna utafanya maamuzi yatakao kufanya ujute. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tii maelekezo kwa wakati ulioyapata kwenye pale Roho Mtakatifu alipokuelekeza kwa habari ya ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petro anakubali kwenda na watu, Matendo ya Mitume 10:20. Neno la Mungu linasema, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione Tarshishi, kwa maana mimi niliyewatuma. Petro akaondoka akashuka na wale watu. Unaona, yani Mungu ni mwaminifu. Ukiota ndoto ukampa nafasi, yani atakupa details zote, nini ufanye, wapi upite, ni watu gani watatakiwa kukusaidia, ni wapi utatakiwa kwenda, ni nini yani ni mwaminifu. Na wakati mwingine sio kwa habari ya ndoto, habari ya hatima yako. Kaa kwenye utulivu, mpe nafasi ya kuelekeze nini ufanye, utauza bidhaa gani, unatakiwa kuzitoa wapi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu walielekezwa, nenda hadi kwenye ofisi fulani, peleka ombi. Ni Mungu amemwelekeza na wala hajaambia kwamba kuna nafasi za kazi. Anaenda na anakuta kuna nafasi ya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kukaa kwenye utulivu nasikia chukua hatua, nenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu. Mambo ya kuzingatia muhimu sana kwa habari ya ndoto na maono. Usikimbilie kutafsiri kwa akili zako au kutenda haraka baada ya kuota ndoto au maono. Usikimbilie kujipa tafsiri au kutenda kwa haraka baada ya kuota ndoto na kuona maono. Apostle Joshua Selman huwa ndo anasema kwamba never, usifanye maamuzi yoyote hata kama unaona katika damu na nyama ni mazuri kabla hujaomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani hata kama unaiona ndoto iko wazi, upate muda wa kumuuliza Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiki ninachokisikia ndani yangu ni sahihi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna watu walikurupuka kwa kufanya maamuzi, lakini kumbe they are wrong. Imagine Petro pale angekurupuka, wewe unafikiri angefanya nini zaidi? Yaani kikawaida unaona kikapu kina wanyama wa kila aina. Mungu angesema nimepewa assignment ya kuombea wanyama. Automatic na conclude nimepewa assignment ya kuombea wanyama. Inawezekana kuna namna ambavyo Mungu anataka watumie wanyama. Kwa hiyo nimepewa assignment ya kuombea wanyama. Anaanza kupiga na piga roho zote zinazozuia wanyama wasikae kwenye kusudi. Kumbe unajichosha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Au Mungu ananiambia ni nile nyama leo. Si tunaona kabisa chukua ukachinje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani Mungu ameniambia kabisa, nimeona kikapu kinashuka na wanyama, alafu akaambia chukua nikachinje. Kwa hiyo nimeenda kutafuta sungura nimemchinja. Inawezekana kuna kitu ambacho Bwana anamaanisha hapa. Kumbe you are wrong. Huko nyuma kabisa kile Mungu alichokuwa anamaanisha. Unaona ambavyo ni muhimu sana kusikiliza maelekezo ya Mungu zaidi ya unapoota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kikawaida na mimi labda ningetafsiri nikasema hapo inabidi nitafute mnyama ni sungura, naweza nikamla. Kwa hiyo tutafute sungura tumchinje. Kuna neema Mungu anataka kuachilia kupitia huyu sungura. Si ndo analika? Si nimeambiwa nichinje na nimeona Wanyama. Kwa hiyo nitadeclare kwamba kama ninavyokula huyu sungura ndivyo ninakula wanyama wote kwa jina la Yesu, na ile neema ingie ndani yangu. You are wrong. Watu wengi wanapotea hivyo. Anajipa tafsiri, anafanyia maelekezo, hakuna matokeo. Usikurupuke kujipa tafsiri na wala usifanye maamuzi ya haraka juu ya ndoto yote. Pata kwanza muda. Cha kwanza kabisa unapoamka, pata muda wa kutafakari kwa habari ya ndoto na yale maono. Muulize maswali Roho Mtakatifu. If you can pray, pray. Na mara nyingi praying in tongue inakusaidia kupata kukacha na moyo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Unaanza kuomba kwa kunena kwa lugha, repo tokorobosikataya. Unaanza kusikia kuna vitu vinashuka. Bwana Yesu apewe sana. Kuna vitu vinashuka ndani ya moyo wako, kuna kitu kinawekwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa njia pia ya kuweza kupata tafsiri, pia penda kuomba kwa kunena kwa lugha kwa kina. Kaa kwenye utulivu, omba kwa kunena kwa lugha kwa kina, utasikia kuna kitu Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikufundishi vitu ambavyo sijavifanyia mazoezi, nimeona kabisa vikifanya kazi kabisa 100%. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kama vimefanya kazi kwangu, nadhani mimi na vichwa viwili zaidi yako. Si watoto wa baba moja. Kama tu watoto wa baba moja, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako yangu ndiye aliyeko kwako. Tu sema Mungu ameniamini kunipa madhabahu, lakini hatuna utofauti mkubwa sana. Na wewe Mungu anaweza kusema na maisha yako akakuelekeza vizuri zaidi. Pale ambapo utahitaji msaada, kuna namna you will hear inside kwamba mtafute apostle hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Maana sahihi na maelekezo huja kwa wale wanaotulia na kusikiliza sauti ya Mungu. Maana sahihi na maelekezo ya ndoto na maono huja kwa wale watu ambao wana utulivu, wanaopata muda wa kutulia. Ndio watapata maana sahihi na maelekezo sahihi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inawezekana una struggle na Mungu ameshasema na wewe mara nyingi kupitia ndoto na maono, lakini kwa sababu haukupata nafasi ya utulivu ili uweze kupata maana sahihi na maelekezo zaidi zaidi juu ya kile ulichokiona. Leo uko hapo ambapo hukutakiwa kuwa, lakini Roho wa Bwana anaweza akarejesha tena. Una uwezo wa kuanza upya kwa kusikia hivi. Ukaenda ukamwambia Mungu, ninaomba useme na mimi, nimeelewa, niko tayari sasa kuanzia leo kuanza na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ninarudia tena, maana sahihi inatoka kwa Mungu na maelekezo sahihi huja kwa wale wanaotulia kwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu huwa anazungumza kwa watu wenye utulivu. Mungu huwa anasema pale palipo na utulivu. Mpe nafasi Mungu, tulia mbele zangu, tulia malangoni mwake. Biblia inasema wanao heri waketio kwenye malango wakisikiliza, wakitulia ili wapate kujua. Kaa kwenye malango. Tunaposema malango ni kwenye madhabahu yako. Inawezekana unayo madhabahu yako, mtu wako wa ndani. Wewe mwenyewe kuna madhabahu ambayo unatembea nayo. Inawezekana kuna madhabahu tunaiona hapa, lakini wewe binafsi una madhabahu yako. Kaa kwenye malango. Madhabahu yako pia inachochewa na maombi. Kwa the more you pray, the more unafanya meditation, ndivyo ambavyo mlango unafunguka kuonyesha kipi, nini na wapi unatakiwa kwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatima yako haiwezi kuwa ya kawaida ukiishi hii kanuni, mwana wa Mungu. Shetani hata kutesa ukiishi hii kanuni. Kuna vitu utavikwepa ukiishi kwenye kanuni ya kujifunza kutafakari kwa kina kwa habari ya vitu vinavyotokea mbele yako ambavyo haujapatia maana. Kwa nini? Kwa nini Mungu hapendi kututesa, hapendi kutuangamiza? Kuna namna anataka kukutoa kwenye hiyo changamoto. Mpe nafasi, tulia. Kuna namna anataka kukuinua, mpe nafasi, tulia. Muulize maswali, atakujibu. Kwa habari ya hiyo ndoto ambao mpaka sasa hivi unaponisikiliza iko ndani yako, umeiota mara ya kwanza, umeiota mara ya pili, umeiota mara ya tatu, imejirudia sana na hujui maana yake. Ukitoka hapa nenda kamuulize Mungu kwa kina, akupe maana yake. Maana yake anaporudia rudia ni kitu ambacho ni cha muhimu kwako, unatakiwa kukifanyia kazi, kwa sababu usipokifanyia kazi kuna hasara. Ukikumbuka kama kuna hasara, kubali kukaa magotini mwa Bwana, kubali kupata muda wa utulivu, kubali Kuacha ratiba nyingine kwa ajili ya kusikiliza maelekezo yake. Kwa nini? Kuna wakati unaweza kuwa na mambo mengi kwamba I'm busy, lakini unaiharibu hatima kwa sababu kuna unavyovifanya sivyo Mungu anavyotaka ufanye. Unakoenda si kwa Mungu anakotaka uende. Ule unakoenda kuna mitego ya adui. Kuna unakoenda kuna vitu adui amepanga vibaya kukupata, lakini kwa kukaa, kukubali kulipa gharama ya kukaa mbele za Bwana, kumuuliza Bwana, nini maana ya hii ndoto? Nini maana ya maono? Kuna vitu utaviepuka, kuna hasara utaziepuka, kuna ajali zitakupita, watoto wako watakuwa salama, familia yako itakuwa salama, hatima yako itakuwa salama, na utamuona Bwana akikusaidia sana, akikutoa hatua moja kukuingiza hatua nyingine. Hautakuwa mtu wa kupanda na kushuka. Kwa nini? Kila wakati Mungu anatupa maelekezo yanayotusaidia sisi kupiga hatua. Na hayo maelekezo wakati mwingine anapokosa katika kawaida, anakuja kwenye ndoto, anakuja kwenye maono. Sikiliza, muulize Mungu nini maana ya hii ndoto ili akusaidie upige hatua. Mungu hapendi hivyo ulivyokaa sehemu moja umedumaa, kama vile wazazi wetu ambavyo hawapendi. Sisi wenyewe hatupendi kuona watoto waliodumaa, anakaa miezi 6, 7, 8, 9 hajaweza hata kutambaa. Unaanza kujiuliza kuna nini kimempata mwanangu? Anaenda mwaka, kuna nini kinampata mwanangu? Kama sisi wanadamu tuliovaa na damu na nyama hatuwezi kufurahia kuona watoto wetu wamedumaa, je, si zaidi kwa Baba yetu aliye mbinguni? Hapendi kukuona umedumaa. Kuna namna anataka utoke hapo, kuna namna anataka ubadilishe maisha yako, kuna namna anataka kukuinua, lakini njia anayotaka atatumia ndoto, atatumia maono. Wakati mwingine hivyo vitu vimebeba hatima yako alivyosema na wewe kwenye hiyo ndoto. Fanyia kazi, fanyia kazi mwana wa Mungu. Kuna leo ambao utasema hakika ni Bwana aliyenisaidia. Uliota ndoto ukaomba kwa habari ya ajali, watoto wako wakapata ajali afu mtoto wako akatoka salama. Kumbe uliomba, ulimuuliza Mungu, alikuambia kwamba omba kwa habari ya mtoto wako mabaya yasimpate, omba kwa habari ya mume wako mabaya yasimpate, omba kwa ajili ya jirani zako kuna kitu kinatokea, omba kwa ajili ya mtaa wako. Una wajibu wewe wa kujifunza kumsikiliza Mungu ili uweze kuwa salama. Salama yetu iko katika utulivu. Katika kutulia kuna majibu, katika kutulia kuna majibu mazuri yenye amani, yenye hatua zetu, yenye baraka zetu. Kuziko baraka ambazo Mungu anataka uzifichue, zimefichwa kwenye ile tu ndoto. Unahitaji kumuuliza Mungu, Mungu aseme na wewe, akwambie mwanangu, nataka ufanye hiki, na hapo utakapokifanya kuna neema ina flow, kuna baraka zinashuka. Nataka unielewe kwamba ukachukue hatua, ukachukue hatua, ukachukue hatua. Usiwe mtu ambaye unapenda kila kitu kumezewa, usiwe mtu wa kupenda kila kitu kumezewa. House of Peace tumefundishwa kusimama wenyewe pale ambapo tutahitaji msaada. Roho Bwana atatusaidia. Amen. Haleluya. Neema ya Mungu
Inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu
Oh, mikono yangu,
mikono
mikono yangu,
nainua
mikono yangu,
mikono
mikono yangu,
nainua
ninakusifu, ninakusifu
ninakusifu na kushukuru
na kuinulia mikono
yangu juu.
Tunapomalizia, ni maombi yangu kwako, Mungu akupe neema ya kutulia, kutafakari na kutii maelekezo ya Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame wote.